Historia ni kwamba kwanza lazima uelewe. Ndugu yangu nakujibu, nachezea simu, simuulize swali, sikiliza majawabu basi.
Wa kwanza ukajibu kwanza.
Naanza na wewe.
Sawa sawa.
Nimeamua kufanya, unajua kwenye movie inaitwa The End. Ndio maana The End, mwanzo wa mwisho.
Yes.
The end sio mwisho. The end maana yake ni mwisho wa mwanzo. Anakujibu wewe mwisho wa mwanzo, alafu ndo nakuja huko. Nimeielezea vizuri sana historia ya klabu hii na Champions League. Na nimeelezea kwamba mwaka jana hatukushiriki. Tukafanya jitihada tukapata nafasi ya mwaka huu. Ndio kurejea kwetu huko. Na hakuna klabu ambayo imecheza Champions League mfululizo kwa miaka yote, haipo. Sio tu Tanzania, Afrika na duniani. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Afrika ni Ahly, miaka kadhaa hakushiriki. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Europe ni Madrid, kuna miaka hakushiriki. Even us, sisi ndio mabingwa wa muda wote wa Tanzania, lakini kuna miaka hatukushiriki. Ndio maana nasema the return of champions, brother. Kuna shida ni nini hapa?
Hapo nimekupata.
Ah, sawa. Ushaelewa. Mdogo wangu, ulikuwa na swali linahusiana na
Kuhusiana na mpango mzima wa muunganiko.
Shekhe, kuna vitu ambavyo sisi tumekubaliana hivi vinapaswa kuzungumzwa na watu wa technical bench. Ni dhambi mimi na mwenzangu kakaangu hapa tukae tuanze kuzungumza, unajua muunganiko kwa sababu Nchimbi hayupo, sasa tumemleta Mayele pale atakuja 442. Hiyo ni taaluma ya watu. Ni kama kocha Nabil siku akija hapa akianza kuleta hamasa na maslogan, hapana, atakuwa anaingilia jambo ambalo sio lake. Sasa subiri, kutakuwa na press ya watu wa technical bench wa timu zote mbili kama taratibu zilivyo. Nadhani swali lako lihifadhi, atakujibu. Ila nikuhakikishie kitu kimoja, Yanga imesajili kweli kweli, hilo no doubt. Kakae kamgugo mchezaji mmoja mmoja wa Yanga mpya aliosajiliwa, halafu utakuja na majawabu nini tunaolikusudia mwaka huu. Ndio maana tumesajili kikosi kipana, kwa sababu tunataka kila kombe. Unajua hii lazima iingie mpaka kwenye ubongo wa mshabiki wa kawaida wa Yanga. Yaani Yanga mwaka huu, kakaangu Haji na viongozi wenzio, washabiki wale wa Yanga hawana wanachokihitaji mwaka huu ni kila kikombe. Hawataki kingine chochote. Sisi tujipange kuhakikisha tunawapa matarajio yao. Na kwa sababu tumesajili kweli, uongozi wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM, insha Allah tutashinda kila kikombe. Naota kwamba sio tu tutashinda kila kikombe hivi vya nyumbani, lakini naota makubwa kuhusu ubingwa wa Afrika mwaka huu. Nitazisema ndoto zangu baada ya kuingia group stage. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mturuhusu tukaswali.
Haji kabla huja.